Ninataka nitamke neno ambalo kwa kuwa yeye ni icon, ni mwakilishi kwenye siasa nzima, tukimwombea huyu maana yake tumeombea mfumo wa kisiasa Tanzania. Tukimbariki tumeibariki Tanzania, tukimwombea tumeiombea Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kama ambavyo mtu huyu anaamini katika mkono wako, tunasimama kama kanisa kukataa kila uchawi katika ardhi ya Tanzania. Tunapinga chochote kinachoitwa nguvu za giza kwenye ardhi na kwenye anga la Tanzania. Uchawi hautashinda, bali nuru itashinda. Giza halitashinda Tanzania, bali nuru itashinda. Katika jina la Yesu Kristo ali hai, malango ya kuzimu hayatoishinda Tanzania, bali malango ya mbinguni ndiyo yatakayoishinda Tanzania. Mbingu zitashinda, kuzimu itashindwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninamtumia mtumishi wako huyu kama point of contact kwenye mfumo wa siasa. Nina contact na politics ya Tanzania kupitia mtumishi wako huyu. Ninafunga uchawi. I decree and declare by the power of the Holy Ghost and through the ministry of angels and in the name of Jesus around the territory of Tanzania, tunateketeza uchawi, tunateketeza kila aina ya ushirikina. Uchawi hautashinda. No gate of hell shall prevail. Hakuna lango la kuzimu litakaloshinda. Iwe nuru Tanzania, iwe nuru Arusha, iwe nuru kaskazini, iwe nuru kusini, iwe nuru kaskazini, iwe nuru mashariki, iwe nuru magharibi. In the mighty name of Jesus. Hatima yako ikatimie. Kusudi alilo nalo Mungu juu ya maisha yako likatimie. Mipango alionayo Mungu kwenye maisha yako wewe kama wewe ikatimie. Ile hatima aliyokuandikia wewe Mungu, ninasimama kwenye mlima wa Bwana kusema alichokuandikia Mungu kesho na leo kikatimie katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hallelujah. Wapi kelele za ushindi wa Yesu Kristo? You are blessed. Thank you, sir.